Ila Mtume akasema Dajjal atatokea katika zama zangu, katika umma wangu, mwishoni mwa zama ambazo ndo hizi tunazoishi sasa hivi. Kwa hivyo sasa Dajjal alionyesha kutamani utawala wa Nabii Suleimani kwa wakati ule, lakini alifeli kwa sababu Nabii Suleimani aliomba dua kwa Allah, hivyo akalinda utawala wa Nabii Suleimani. Sasa kipindi hichi cha akhiru zamani, zama za mwisho, Masihu Dajjal ana misheni ya kwenda, maana alifeli wakati ule. Kwa kipindi hichi anataka bado ana ndoto yake ya kutaka kumuiga Nabii Suleimani vile vile alivyokuwa anatawala. Ana lengo lake Dajjali kipindi hichi ni kujifananisha na Masihi, lakini anataka arejee kuiga mwendo wa Nabii Suleimani, na ndio maana dunia ina maeneo mengi angeweza kwenda kujenga huko, lakini anataka aende pale pale ambako kuna Masjid al-Aqsa abomoe ndio ajenge hekalu, kwa sababu ndiyo sehemu iliyokuwa ina tempo la Nabii Suleimani, iliyokuwa na hekalu la Nabii Suleimani, iliyokuwa na ngome ya Nabii Suleimani. Kwa hiyo anataka naye aende akasimike ngome pale pale, atawale dunia kutokea pale kama Nabii Suleimani. Kwa hivyo, kwa kuwa anataka amwige Nabii Suleimani, anataka ayaige maisha yake na vitu alivyokuwa akivitumia. Nabii Suleimani alikuwa na uwezo wa kuwaamrisha majini wamfanyie kazi kwa idhini ya Allah. Ndio maana wakati mmoja akasema, wakati yule malkia wa Sheba anakuja, akasema, ni nani katika nyinyi enyi watu wangu atakayeweza kwenda kuniletea kiti cha huyu malkia kabla hajafika hapa? Ifriti minal jinni akasimama akasema, mimi ni mwaminifu bora kwako, mimi ni mbora kwako, basi nitakuletea hicho kiti kwa spidi ya wewe kuinuka na kukaa. Yaani ile umeinuka tu, mimi kiti nitakuwa nishakuletea. Ila Allah akamkomoa huyu jini, akatuonyesha Allah kwamba sisi wanadamu ni wana uwezo, tuna uwezo na nguvu kuliko wao. Pale aliposema, akasimama mja katika waja wetu akasema, hakika ya mimi nitakuletea hicho kiti kabla ya kupepesa jicho, kwa spidi ya kupepesa macho. Na kweli kiti kikafika. Yule mja hakuonyesha kujigamba isipokuwa kwa kumtukuza Allah tabaraka.